Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameagiza kujibiwa upya kwa swali la nyongeza la mbunge Sophia Mwakagenda kuhusu mikopo inayotolewa kwa vijana na kuna vijana ile mikopo hawapati, hivyo akauliza serikali ina mpango gani na vijana hao. Wakati naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira Patrobas Katambi akijibu swali hilo alieleza vijana wote wenye uhitaji wanapata mikopo, kama wapo ambao hawapati inawezekana ni Wakenya. Spika amesema majibu hayo inawezekana hayaleti picha nzuri kwa vijana wanaotafuta mikopo ili waweze kufanya shughuli zao. Kwa hiyo majibu kama hayo yanakuwa hayajijibu swali la mbunge ambalo alitaka kujua wale vijana wanasaidiwaje. Hivyo naibu waziri atapata nafasi ya kurekebisha yale majibu kwa kulijibu tena swali hilo upya. Mimi ni Matias TZA, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Waheshimiwa wabunge, kuna jambo lingine tena kwenye hoja ya maswali ambalo limejitokeza jana wakati Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Patrobas Katambi akijibu maswali mbalimbali ya nyongeza kwenye swali la msingi 216 ambalo lilikuwa linahusu ajira za vijana nchini. Aliulizwa swali na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kuhusu mikopo inayotolewa kwa vijana, kwa maana ya ile mikopo inayotolewa na halmashauri, ile 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu. Wakati Mheshimiwa Naibu Waziri akijibu, majibu yake yaliashiria kana kwamba vijana wote ambao wana uhitaji wa mikopo wanapata mikopo hiyo. Sasa majibu hayo hayana uhalisia. Na wakati akieleza hivyo alienda mbali zaidi na kueleza kwamba kwa ujumla wake alieleza kwamba serikali inachukua hatua mbalimbali na akaeleza mambo ambayo serikali inafanya ili kuhakikisha vijana wanapata ajira, lakini pia vijana wanaweza kujiajiri, kwa maana ya alitoa maelezo ya mafunzo ya aina mbalimbali na pia mikopo. Sasa swali lilikuwa linauliza mahususi kuhusu mikopo na kwamba wako vijana ambao ile mikopo hawapati, serikali ina mpango gani kuhusu vijana hao? Sasa wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu hapa akaonesha ishara kwenye majibu yake kwamba vijana wote wenye uhitaji wa mikopo wanapata mikopo, na kama wapo ambao hawapati mikopo pengine si wa Tanzania, ni wa Kenya. Sasa waheshimiwa wabunge, hiyo kwa sababu ni lugha ya mazungumzo, kwa hiyo mtu kidogo anakuwa yale majibu si kwamba ameandaa kabla, kwa sababu ni swali la nyongeza. Lakini hata hivyo, kwa sababu majibu haya hayajapeleka picha nzuri kwa vijana wetu ambao wanahangaika hapa na pale kujaribu kutafuta ajira, lakini pia kutafuta hiyo mikopo ili waweze kuboresha shughuli zao ambazo wamezianzisha, na wengine hawajaweza kuanzisha, wanatafuta mikopo ili waanzishe hizo shughuli zao. Kwa hiyo majibu ya namna hii hayakuwa yamejibu swali la mheshimiwa mbunge ambaye alitaka kujua wale vijana watasaidiwaje. Kwa hivyo hili swali nalo ambalo liliulizwa na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, ili Mheshimiwa Waziri apate nafasi ya kurekebisha yale majibu yake aliyokuwa ameyatoa awali, swali hili litajibiwa upya hapa bungeni. Lakini pamoja na kujibiwa upya maneno hayo yanayoashiria kwamba vijana ambao wamekosa mikopo ni Wakenya, si maneno mazuri, pamoja na kwamba ni lugha ya mazungumzo, lazima waheshimiwa wabunge tunapozungumza humu ndani na waheshimiwa mawaziri tuwe na lugha ambayo itapeleka ujumbe mzuri huko nje bila kuwakatisha tamaa vijana wetu ambao wanajishughulisha na mambo mbalimbali. Waheshimiwa wabunge, na haya huwa yanajitokeza, na ndio maana huwa siku zote tunasisitiza hapa maswali ya nyongeza yaendane na swali la msingi. Swali la msingi lilikuwa halihusu mikopo. Swali la msingi lilikuwa linahusu ajira. Kwa hivyo kama wote tungejielekeza kwenye kuuliza maswali ya nyongeza yanayohusu ajira, pengine huu mkanganyiko usingejitokeza. Kwa hiyo tuendelee kujielekeza kwenye maswali ya nyongeza ambayo yanaendana na maswali ya msingi ili tuweze kupata majibu mahususi kwa maswali tunayoyatoa. Waheshimiwa.